Yes, mimi naitwa Kasamalo, niko na Leni by the way, tupo na Dr. Kumbuka, msemaji rasmi wa Chief Goodlive. Bana mzee, nakwaje?
Mimi niko poa, sio nyinyi ndugu zangu.
Uko poa?
Ah, kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, japokuwa kuna mitihani hapa na pale ya ndugu zetu. Tunajua tumetoka kwenye janga kubwa la Kariakoo.
Yeah.
Kwa hiyo pole nyingi sana kwa familia ambazo zimepata matatizo, hususan ndugu zao wameondokewa. Na katika kulifikisha hili tushukuru sana serikali yetu ya awamu ya sita chini yake Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuwafariji, kusimamia swala zima la maafa, misiba, lakini hata wale hapa majeruhi wako hospitalini, Mungu aweze kuwafanyia wepesi. Mimi nimshukuru Mheshimiwa Rais wa kipekee, ni kwa kama msemaji wa Chief Goodlive, na sisi pia tumeweza kugusa kama mlivyoona. Mkurugenzi wangu ameweza kutoa fedha kwa ajili ya kuchangia kwenye ile akaunti ambayo imewekwa pale na katibu mkuu kupitia ofisi ya waziri mkuu ambayo imetoa maelekezo namna gani ya kuweza kutoa zile pole au umeguswa kwa namna moja au nyingine, sio za wale wachangishaji. Hii ni akaunti official kabisa ambayo serikali imeiweka. Kwa hiyo sisi kama kampuni, lakini sisi tukiwa kama watu ambao tuko ndani ya familia ya Chief Goodlive, tumehakikisha na sisi kidogo chetu tumewafariji ndugu zetu, angalau kikawasaidia kwa namna yoyote.
Okay. Awali ilikuwa itoke milioni 10, ila kwa sababu za kimitandao, kwa sababu iko nje ya nchi, ikabidi waruhusu tu milioni 3. Unazungumzaje kwanza uzito wa kuto kufikiria hela yake, aliamua tu kutia milioni 3 moja kwa moja?
Ndo hapo sasa mdogo wangu utakuja kujua kwamba kuna matajiri ambao wapo afu wana roho. Kwa sababu kuna matajiri wengi tunawajua hela zao zinatoka jioni tu. Hela zinatoka jioni, umesikia vizuri, kama hela ya Mwarabu. Lakini leo utaona jinsi gani alitaka kutoa milioni 10 lakini imefika hatua kutoa milioni 3 kwa sababu ya system ya mtandao na yuko nje ya nchi ya Tanzania. Unaona vizuri. Kwa hiyo ni moyo. Cha kwanza amejaliwa utu, amejaliwa hofu ya Mungu, lakini pia anakumbuka yeye alipotokea wapi. Ukimwangalia historia yake sio kama alikurupuka tu akafanikiwa. Amepitia kwenye maisha ambayo pia hata wewe na mimi tunapitia, lakini ni watu wachache sana ambao wanakumbuka kurudisha shukrani kwa watu ambao amewatambua kwenye majanga kama haya.
Okay. Sawa. Take yako ni ipi? Tumeona watu wengi wengine maarufu maybe hawajahusika kwenye kusaidia, ila yeye ameamua kuhusika kwenye kusaidia. Tofauti ya Chief Goodlive na wana mitandao wengine ni ipi hasa?
Hofu ya Mungu, kutokuwa na hofu ya Mungu, lakini pia kutokuwa na mkono. Unajua ni roho. Kutoa ni roho, sio mtu mwingine, kila mtu atakuwa nayo. Hata wewe mwenyewe hapo ungekuwa na hela milioni 10 usingetoa unavyokujua mimi.
Siwezi toa.
Najua una ndugu zako kibao na majukumu. Unaona vizuri? Ndugu zako wana shida kuliko shida ulizokuwa nazo. Kwa hiyo usingetoa. Lakini yeye kwani hana watu ambao wenye uhitaji kwenye familia, lakini alisema hapana.
Anao wengi.
Iwe kama vile faraja ni mojawapo ya kushiriki. Yaani kama unavyomuona Mwakinyo, unavyomuona na nani na Alikiba ulivyokwenda pale kusaidia kwenye kuwasaidia ndugu zetu kwenye vifusi. Kwa hiyo na yeye ni mmoja wapo kuwakilisha, kwa sababu kawakilisha vizuri. Yeye amewakilisha kwa mtindo wa fedha, wala amewakilisha kwa mtindo wa nguvu na utu. Kwa hiyo yote inataka ubinadamu na mtu kuwa na ile hofu ya Mungu.
Okay, sawa. Pia kulikuwa kuna watu wengi walifanya vitu tofauti, kuchangisha na nini, mambo yakawa mengi. Kuna somo lolote wamelipata na wao pia?
Umeanza sasa. Somo ni kubwa. Somo ni kubwa popo muda wowote inapotokea janga lolote ambalo linahusu serikali, basi hakikisha kwamba wewe unajua una kimbelembele, kama kimbelembele kama ushuzi wa ngomani, kaa kimya. Unaona vizuri eh? Kwa sababu ya maafa yoyote, au nikusomee ujue kama mimi ni mtu ambaye ninajua hivi vitu.
M2
Nikupitishe kidogo hivi vitu
huyu
Kwenye sheria au
kwenye sheria, ujue hii kesho keshokuta na wewe usiende kuyatinda nyanga huko. Mambo kama wewe uandike barua kwamba samahani. Umesikia? Mambo yanakwenda kama hivi inavyotakiwa. Mwaka wowote, siku yoyote, jambo lolote linafanya nini linapotokea. Unaona vizuri? Lazima ujue namna gani ya hivi vitu. Nikufundishe. Iko hivi. Kukitokea maafa au janga la kitaifa, usichangishe fedha kisheria, kifedha. Sheria ya usimamizi wa maafa mwaka 2022 kifungu cha 26 idara ya pili inasema jukumu la kuchangisha litafanywa na kamati maafa iliyo chini ya ofisi ya waziri mkuu kupitia akaunti maalum ambayo imewekwa. Sawa. Ukichangisha fedha kwa matatizo mengine ambayo sio maafa, mfano matibabu, labda una mtu unamsaidia, elimu, labda kuna mtu au mayatima, unaomba usitumie namba ya akaunti, sawa, binafsi, ni kosa kisheria. Tumia taasisi kama umesajili taasisi yako. Unaona kama unavyoona mimi Kumbuka Foundation.
Foundation now.
Unaona vizuri eh? Iko pale, au NGO yako yoyote ndio unaweza kufanya nini? Ukiweka pale na jina linalotoka pale, namba unaweka jina linalotoka, lazima litoke kwamba Kumbuka Foundation au Lokoma Foundation au Mbengo Foundation, ndio inavyotakiwa kisheria iwe hivyo.
au Mbengo.
Unaona, kwa mujibu wa sheria wa NGO namba 24 ya mwaka 2002 kifungu cha 32, michango ya kibinadamu kama vile charity, inaona inatakiwa inaratibiwa na mashirika yaliyosajiliwa, sio mtu binafsi. Nimwapitisha kidogo hapo mjue kama sheria hapa imekaa vizuri.
So siku nyingine watu waache vihelehele na vimbelembele.
Kimbele front, usijikie kimbele mbele kama fundo la msuli.
Swala lote la maafa liko chini ya ofisi ya waziri mkuu, ndio wanahusika wao.
Okay. Kuna pointi jana Steve Nyerere aliongea kwamba kilichomponza moja ya influencer na mfanyabiashara mkubwa Niffer ni kutaka kumjibu Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa pale ambapo mheshimiwa ametoa tamko kumjibu kwamba ndoto zangu sio kwa siku moja ni nini na nini kwamba
Iko right. Akae naye apige naye picha, azungumze naye, apige naye picha, umesikia maonyesho kaole au makumbusho.
okay.
Ni mimi nichukue fursa hii kumwambia, japokuwa sitaki kuingia sana huko, kwa sababu kwenye matatizo mtu simkandamize na nini na matatizo. Ehe, na hamna mtu ambaye anapenda Niffer apate nini matatizo, kwa sababu tunampenda kwenye mambo yake mengine. Ila kama umeshindwa kuheshimu baba zako nyumbani, hata wakubwa zako nyumbani, basi ungethamini utu wa ile cheo tu cha yule mtu kwamba huyu ni waziri mkuu. Kumjibu hakuleti maana. Na stara yote mimi ningemwona mzuri mdogo wangu angekaa kimya na kufata vile ambavyo ameelekezwa afanye, sio vile.
Kuna baadhi ya watu walisema eti ingetakiwa aposti hata picha ya waziri mkuu na kuzungumza neno pale kwa kuomba msamaha.
Ili iweje aposti picha waziri mkuu ili iweje? Wewe waziri mkuu anapostiwa dunia nzima. Anapostiwa dunia nzima ili iweje? Kwani akimposti dunia nzima ndio watamtambulisha waziri mkuu? Yule ni kiongozi namba 3 ya nchi. Sawa? Sio mnaelewa tu Mbengo na Lokoma. Ile ni namba 3 ya nchi. Yaani hakufaa kabisa kujibu iko kitu. Yeye angekaa kimya, angetii tu sheria bila nini? Shuruti. Ameambiwa kwamba aende sehemu husika au akamatwe, angeenda mwenye sehemu husika. Basi naamini kusingekuwa na ukubwa wa kama huu ambao uliopo hapa.
Okay.
Kwa hiyo mfunze kwa wakati mwingine ukimya una faida kubwa sana.
Okay.
Kwa maana kile ambacho alikiandika kwa kusema mimi sijakamatwa bado nipo, niko Dodoma na niko kwenye process ya kurudi Dar, nirudishe hizo pesa alafu nikishamaliza nirudi tena Dodoma.
Amekosea.
Hilo ndo amekosea.
Amekosea sana. Sio hilo tu, hata ile kuandika natamani kwa cheo changu kikubwa nione kwamba siku naongelewa na kiongozi mkubwa.
Nilikuwa natamani mimi ni leaders na nimewekwa kama leaders na nitakuwa leaders kwa mujibu
Hamna cha leaders, tumeona leaders club. Itakuwa leaders yeye. Ndo ajifunze hapa kitu. Hapa alikosea mdogo wangu.
Sema kama wanamchukia ni wengi hivi.
Hekima. Sasa hapa kuna kitu cha kipekee. Naomba Niffer utapona hii interview. Mimi kaka yako sija kuongelea kwa mabaya na mdomo mchafu. Alafu ulimjibu baba yangu unajua. Mimi ndo ningekusasambua, mimi ndo ningekusasambua kama sanduku la mwali. Lakini najua kwa sababu kwenye nini? Kwenye matatizo.
kwenye matatizo.
Na kwenye matatizo mtu usimuongezee nini? Matatizo. Sote hatupendi wewe ukae ndani. Hamna mtu anayependa kumwona mtu anakaa wapi? Anakaa ndani. Ile inakuwa sio kitu kizuri. Polisi ni polisi, sio kuzuri. Hata kama kuna tiles, kuna choke na maji, bomba la mvua, sio nini? Sio kuzuri. Ule uhuru wako tu kufanya shughuli zako unakubana, kwa sio kuzuri. Ila hapa ndo atakaa afikirie sasa. Kwa nini mimi naomba akae afikirie kikitu, asifikirie kwamba watu wanamchukia. Akamuombe Mungu, yes leaders, akamuombe Mungu ampe kibali cha kujua kwa nini watu zaidi ya watu wote wanamwataki vibaya. Hapa kuna kitu kipo. Na mwanadamu yote unapopata vitu kama hivi unatakiwa ukae chini umuulize Mungu, kwa unakosea wapi? Mimi naamini kuna sehemu labda ana delay mwenyewe ajui. Kuna sehemu labda anafanya sivyo mwenyewe ajui. Kwa sababu mwanadamu huwezi, ndio ule msemo unasema kwa nyani au nini kundule. Unaona, labda akipata nafasi ya kumwambia Mungu amuonyeshe nini ambacho kipo behind, atapata kitu kizuri sana. Na mimi namuomba Niffer, Mungu akikujalia linaisha kwa uwezo wa Mungu. Naomba kakae chini, mwambie Mungu akupe jicho la tatu.
Kama
Ila
Kama la Chief Godlove, mwambie Mungu akupe jicho la tatu. Jicho la tatu itakubainisha vitu vingi. Usiweke chuki kwa watu ambao watu wanafanya interview, watu wanaokuongelea. Kamwambie Mungu akupe jicho la tatu. Kwa nini wewe? Kwa nini wewe? Why always you?
kwa nini yeye anapotokewa na majanga watu wengi wanamwataka?
Watu wengi wanamwataka yeye.
Okay.
Hapo ndio utakuja kujua kwamba kuna kitu kipo ambacho binafsi sisi tukiona.
kwani okay sawa. Kwani Niffer na Masha Love kuna nini? Kwa sababu tuliona Masha kama alifurahia kilichomkuta iko, watu wakasema kuna nini hawa wawili, mbona kama Masha ameshikilia bango za ndani kabisa, semekana Niffer alimchongea Masha Love kwa Waziri Gwajima kwamba Masha maadili ndio chanzo cha hicho cha bifu lao mpaka Masha Love kushangilia kwa nini Niffer anakuwa kiherehere na kumjibu waziri mkuu.
Kwamba anapoteza maadili. Hapana, mimi hilo kwenye wale wanawake tunaweza kusema hilo, kumbe nyuma huko washatembelea mashakura mabwana, unaona vizuri, labda washadhulumiana kwenye njoo nifanye matangazo, njoo nifanye brand yangu fulani. Sitaki kuingilia sana kwa swala zima la wanawake, unaona vizuri, watajuana wenyewe na mambo yao wanawake. Lakini tukikubwa zaidi kwenye hili la Niffer, mimi namuomba tu mdogo wangu akitoka ajitafakari.
Pengine labda una lipi la kuzungumza kwenye hili? Kuna baadhi ya watu walikuwa wakimuunga mkono Niffer na wakisema mkitaka kuchanga kachangisheni kwa Niffer, mimi sichangishi wala nini. End of the day tukio lilivyokuja kutokea kama amerudi nyuma fulani hivi.
Watu wamejiami. Umeona? Ndio ujue sasa, ule msemo wa Doto kakaangu, mtu sio nini? Sio nyau. Unaona vizuri, ndio utakuja kuona hapa. Na pia Niffer akae sana, waangalie sana followers wake. Najua followers mtakuja na matusi yenu.
Na wajueni kwa 500 500 zenu na buku zenu, lakini akae sana followers kwa simpande kichwani, watajikuta iko sehemu mbaya.
Okay.
Wanasemaga tuko pamoja, tuko pamoja, baadaye wote wamekaa kimya.
Na hata wale waliokuwa wakimsupport kina Juma Lokole,
Tena huyo ndo mnafiki wa hatari. Yuko wapi Juma? Mbona kajia mwenyewe, ndugu zangu mie hivi na hivi ndio ujue. Hakuna.
yeye ndo kasimama wa kwanza na kumkana.
Hapana. Hapana, wakae watu wajifikirie. Sasa mimi namuomba sana mdogo wangu akae chini sana. Na nakuomba usiangalie vipande vya interview, kaangalie full hii interview. Utakuja kunishukuru. Kuna namna Mungu atakuonyesha kitu ile hujui. Mungu kwa watu ambao wewe unakuzunguka.
Na kwa watu ambao okay.
Mungu anataka kuonyesha kitu. Ndio maana nakwambia jicho la tatu. Utamzidi hadi Chief Godlove. Wewe nenda kaangalie.
Au ajiunge tu kwenye group la Chief Godlove.
Aje tu tunamkaribisha, mimi nipo vizuri.
Okay, sawa. Diva naye kilimlamba kitu bwana. Hii toka mwanzoni alikuwa watu wewe tapeli, hatukuelewa, lakini bibi alikuwa anakaza fuvu na kujipa moyo kwamba sisi tunatoboa.
Mama kimpiti kitu.
Bibi mapenzi kujisemea ndugu zake.
Wale wazee wabaya, wale wazee wabaya wale.
Atanisamee kwenye hili kwa sababu dadangu.
Diva kiona hata tupiga block wote. Diva anaongoza kupiga block.
Atatupiga block wote. Mimi naona hata nikimpigia simu atakuwa hapo.
Diva ni kwa kuwa na nia mbaya, kwa sababu tunamuonaga Diva shafanya charity za kusaidia watoto mayatima. Kwenye hilo mimi siwezi kumzungumzia vibaya, ila tu nahisi kwamba ule kukosa elimu na kujua kwamba ili swala linakuwa lina mamlaka yapi, kipi kiangaliwe na kipi kisiangaliwe, au kipi kiingiliwe na kipi kisiingiliwe. Hapo ndo alikosea, lakini kwenye hilo wala sina shida.
Inawezekana Diva pia akawa hayuko sawa na wafanyakazi wenzake wa ofisini kwake, kwa sababu kama wafanyakazi wenzake wengi walishikilia bango.
Iko tumekiona live, wala tufichi. Wale wazee kina Maulid Hando, unaona vizuri wale wazee wala minyama. Wazee pepo mtaisikia nyinyi wazee wa minyama.
Wote. Na kumuita bibi mapenzi.
Bibi mapenzi, unaona vizuri. Ile ni, mimi namuomba Diva kitu kimoja ambacho binafsi. Sijui atapokeaje kwa sababu kila mtu ana mapokezi yake. Ila kuna kama nilivyosema kwa Niffer, kuna haja ya kwenda kujitathmini. Ehe. Mimi ni mtu pekee nikipata jambo lolote baya, nikiona mtu yote ananiacha kivibaya sichukii, bali natoka pale naenda kujiuliza kwa nini wewe umekuwa adui yangu? Kwa nini wewe umenizungumzia hivi? Kwa hivyo ni jambo la kipekee yeye akajitathmini. Kuna nini? Unajua mpaka wafanyakazi wenzio wanakushukuru kwa ulichokipata, sio jambo dogo. Tunaonaga hata maofisini hata kama kuna mabifu lakini kwa chini kwa chini, sio ya dhahiri kabisa ambao wanaonekana.
Chini kwa chini.
Okay.
Kwa hapo unaonekana dalili mbaya, uishi vizuri na nini na watu.
Wafanyakazi wenzio.
Okay, sawa. Nasikia bwana tajiri sasa. Tajiri kasema kumbuka bwana.
Turudi kwa tajiri. Asubiri kwanza kabla tujarudi kwa tajiri. Na nataka niwaambie kitu kimoja. Ila ndugu zako wameandika barua. Umeiona ile barua ya kuomba msamaha.
Ule mwandiko jamani, mwandiko.
Nani mwandiko mbaya?
Hapana, Diva mwandiko wake mbaya.
Wameomba msamaha lakini.
Hii ndio
Ina maana hajaenda shule.
nina mkia mfupi. Diva msomi.
Amesoma yeye.
Sema tu labda alikuwa amepata depression kuandika ile barua, unajua kwa kituo cha polisi mbele ya RPC mkuu wa upelelezi wanakutazama lakini ndio mwandiko mbaya sana kusema kweli.
Si wote wanakutazama wanashindwa jinsi ya kuandika.
Nifa kidogo ajitahidi.
Nifanya ila umelala. H na U zimelala nyingi sana.
Au wanashindwa kuandika kwenye karatasi ya white paper.
Unafanya mchezo na ile unataka utulie kwa sababu ile haina mistari kama vile daftari la msomi. Ile haina mistari kama daftari la msomi.
Barua nani ulichukua muda mrefu kuielewa?
Ya Diva.
Kwa nini?
Hebu iache jamani. Mimi sijajia hayo.
Kwa nini? Kwa nini?
Unaona mstari umetoka huku umeenda chini.
Basi
Kama vile umechora piko kwa alama.
kwa kukazia, unahisi mwalimu nani wa mwandiko alipata tabu?
Mwalimu wa Diva. Nyinyi polisi wapo pazuri, je mnacheka je kipo sio pazuri.
Mama Diva pata shida. Hapana, mimi Diva dadangu.
Mungu awabariki. Na sisi tunaombea Tanzania wote waweze kuachiwa.
Wasamehe na warudi.
Sorry hapo hapo kwa kukazia. Pongezi, una neno lolote la kumwambia mwalimu wa Diva mwandiko, lolote la kumwambia?
Samahani sana wewe mtoto wewe lokoma mbaya sana wewe.
Lolote la kumwambia mwalimu wake wa mwandiko.
Mimi sina cha kumwambia. Mwalimu wake mwandiko tu tumwambie kitenzi nomino na kivumishi kilikuwa kiko sawa sana.
Okay, sawa. Bwana tajiri kasema utembelee tairi ambazo zina kashata nene. Ukienda kwenye mashamba yake Dumila wapi huko, ukanyage. Unajua Dumila kidogo kuna mabonde mabonde Morogoro kule.
Kabisa.